Kipindi chetu pendwa, leo tutaangalia matukio ya kutisha au matukio ya kuhuzunisha, ya kusikitisha ambayo yametokea mwaka 2024. Tukianza na tukio namba 1, tukio la kudondoka kwa ghorofa Kariakoo. Hili tukio ni la kitaifa, limehuzunisha watu wengi kwa sababu wengine wamepoteza mali zao, wamepoteza wapendwa wao. Ni pigo kubwa kwa taifa. Hilo ni tukio namba 1 ambalo limetokea 2024. Tukio namba 2, mtoto Asimwe. Kifo cha mtoto Asimwe. Mtoto huyu alikuwa ni mlemavu wa ngozi, tunasema albinism. Tukio hili lilitokea katika kijiji cha Buramulo, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba. Watu wasiojulikana walimkamata, wakamteka, wakamuua na kukutwa baadhi ya viungo katika mwili wake vimenyofolewa. Hilo ni tukio namba 2. Tukio namba 3, kuchana picha ya rais. Kijana mmoja alichana picha ya rais atokea kule Sumbawanga na alikamatwa na kufungwa na raia wakajichanga changa wakamtoa. Hilo ni tukio namba 3. Tukio namba 4, watu kuuawa kwa risasi kisa wivu wa mapenzi na uchu wa madaraka. Tukio haya yanatokea mara nyingi sana. Mume anamuua mke wake kwa sababu ya wivu wa mapenzi na mke anamchoma kisu mume wake kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Matukio haya yanatokea sana katika jamii yetu. Tukio lingine ni kupotea kwa watoto. Hili ni pigo la kitaifa pia, pigo kubwa mno kupotea kwa watoto. Kuna kipindi watoto walikuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Inasemekana ni mambo tu ya kiushirikina. Hayo ndo matukio ya kutisha ambayo yalitokea mwaka 2024. Tukio lingine ni uuaji wa albino. Tunajua uuaji wa albino ni tishio kubwa sana katika taifa letu, na hili tukio linatokea mara nyingi sana. Linatokea hili tukio kila mwaka huwa linatokea. Linasema linahusishwa na mambo ya kisiasa kwamba karibu na uchaguzi huwa lazima litokee hili tukio. Pia inahusishwa katika mambo ya ushirikina hili tukio la uuaji wa maalbino. Hiyo ni moja ya matukio. Tukio lingine ni watu wasiojulikana kufanya mauaji ya kutisha. Tunajua watu wasiojulikana wanafanya mauaji ya kutisha, wanateka watu. Watu wengi wametekwa huu mwaka 2024. Tuna mfano wa Ali Kibao. Ali Kibao naye alitekwa. Ukiacha Ali Kibao, miaka hii ya nyuma nyuma hii karibuni, msanii wa Bongo Flava Roma Mkatoliki naye alitekwa. Ukiacha Roma Mkatoliki, tajiri Mo Dewji naye alitekwa. Kwa ni matukio ambayo yanajirudia rudia. Matukio ambayo yanajirudia rudia sana. Tukio lingine ni binti wa Yombo. Kuna vijana wa jeshi fulani walimlawiti na kumbaka binti wa Yombo. Matukio ya kulawiti na ubakaji huwa pia yametokea sana mwaka 2024, ukiacha miaka ya nyuma pia, na hili pia ni moja ya matukio ambayo yanajirudia rudia sana, ubakaji na ulawiti. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan iliwachukulia hatua hawa watu waliomdhalilisha huyo binti wa Yombo. Tunashukuru kwa mkakati huo, tunaendelea kudhibiti taratibu taratibu. Tukio lingine ni ajali mbalimbali ambazo zilitokea 2024. Kuna ajali mbaya mbaya na za kusikitisha ambazo zimetokea sana 2024. Tunakumbuka ile ajali ya Mbeya ambayo imeua watu na kujeruhi, ajali ya Kilimanjaro, ajali ya Geita, ajali ya Kigoma, ajali ya Boma. Pia kuna ajali ile ya mafuta, tunakumbuka kwamba imeua sana watu. Kwa hiyo 2024 ni mwaka wa majonzi, wa masikitiko, wa huzuni sana. Na ni tukio lingine ni vifo vya mastaa. Mwaka huu 2024 tumepata pigo kubwa sana kwa tasnia ya muziki, tasnia ya habari, tasnia ya sanaa, tasnia zote tumepata pigo kubwa, pia kwa wanasiasa mbalimbali ambao wamefariki mwaka 2024. Kwa hiyo 2024 nimesema kwamba ni mwaka wa majonzi, wa huzuni, ni mwaka wa kuomboleza. Tunakumbuka kifo cha Grace Mapunda, huyu ni msanii wa Bongo Movie, pia ni msanii wa tamthilia, naye alifariki. Kwa hiyo ni pigo sana kwa tasnia Ya Bongo Movie kwa ujumla. Pia kifo cha Pembe, huyu ni msanii wa vichekesho, alifanya vizuri sana akiwa na Senga. Tulicheka, tulivunjika mbavu, lakini Mungu kampenda zaidi Pembe. Kifo kingine ni cha Dida. Huyu ni mtangazaji wa kule kiwanda cha mziki Wasafi. Walipata pigo kubwa sana kwa Dida. Ni pigo pia kwa tasnia nzima ya habari. Tulimpoteza Dida. Pia tulimpoteza mwingine 2024, Fredi Kiruswa. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, pia ni msanii anaigiza tamthilia mbalimbali. Tulimpoteza naye pia. Pia tulimpoteza kiongozi Ali Hassan Mwinyi 2024. Tulimpoteza Ali Hassan Mwinyi, ni rais wa awamu ya pili. Kifo chake ni kifo cha kitaifa. Pia tulimpoteza Dr. Ndugulile, kaleta mchango mkubwa sana katika taifa letu. Tumempoteza mtu wa muhimu sana. Tumempoteza mtu wa muhimu sana sana. Kwa hiyo huu ni mwaka wa majonzi, huu ni mwaka wa kuomboleza.